Serikali hubaini ile haja na huamua kulipa mamlaka full mandate au mamlaka yote ili iweze kusimamia masuala yake na mambo yake.
Mwenyekiti mstaafu wa bodi hiyo ndugu Mtumwa Meri amesema licha ya kuwepo kwa changamoto za upatikanaji wa maji safi kwa wananchi unatokana na uchakavu wa miundombinu ya maji, lakini bodi imejitahidi kukabiliana na changamoto hizo. Amesema ZAWA haina uwezo wa kutatua kero ya maji peke yake na kwamba misaada ya ndani na nje ya nchi inahitajika ili kuwepo uhakika kutatua tatizo la maji katika maeneo mbalimbali mjini na vijijini.
Ni muhimu pia kushirikisha wadau wengine, hasa sekta ya uwekezaji, kwa sababu tuweze kustrike a balance, tupate hiyo compliance, hiyo commitment na compliance inayotakiwa. Kwa miongoni mwa ushauri wetu utakuwa ni huo kwamba
Mkurugenzi wa mamlaka hiyo Dr. Mustafa Ali Garu amekiri kuwepo kwa changamoto hizo na kuahidi kupitia mradi mpya wa Mji Mkongwe utasaidia kupunguza tatizo la upatikanaji wa huduma hiyo. Naye mgeni rasmi katika hafla hiyo ya kuiaga bodi ya zamani na kuizindua bodi mpya, Naibu Waziri wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Mheshimiwa Juma Makungu Juma amesema maji ni muhimu kwa binadamu na kuitaka bodi mpya kuhakikisha inasimamia vyema na kuimarika kwa huduma hiyo.
Kwamba huu ni wakati mwafaka kwenu kupokea kijiti kutoka kwa bodi inayomaliza muda wake, ili nanyi muendelee na shughuli za kusimamia utekelezaji wa majukumu kutoka pale ambapo bodi hii ilipofikia. Juhudi zenu pamoja na mashirikiano ya karibu na uongozi pamoja na watendaji ndio utakaowezesha ukamilishaji wa malengo ya mamlaka hii.
Bodi hiyo mpya imeongozwa na mwenyekiti Dr. Zakia Mohamed Abubakar ambaye ameahidi kuwepo mashirikiano baina ya ZAWA na bodi. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.